Habari ya wakati huu mwana Top Sports, karibu sana katika habari za michezo na burudani. Langu jina ni Freedom Dickson Leoko. Karibu ni kujuze kwenye yote ambayo tumekuandalia siku hii ya leo kwa ajili ya kukujuza ambayo pia yametokea katika weekend. Hakika weekend imekuwa ndefu, weekend imekuwa nzuri. Tarehe 30 hii leo mwezi wa kwanza mwaka 2023. Hii ni Top Sports kwa ajili ya kujuza mambo mengi sana yanayohusiana na michezo na burudani kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Freedom Dickson Leoko, Top TV unaitazama kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 116, kingamuzi cha Azam utapata kwenye Others channel, channel namba 7, bila kusahau kunako Continental Decoder channel namba 29. Karibu sana kwa Top Sports. Nikirejea hapa muda sio mrefu nitakujuza yale ambayo tumekuandalia hii leo katika habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania. Hii ni Top Sports. Ni time ya habari za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania. Karibu sana kwenye Top Sports kwa wewe ambaye ndio unaungana nasi hivi sasa. Hujachelewa sana. Sehemu ya kwanza tunaanza kujuza yale ambayo yamejiri kunako habari mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Ebana, tuanze na story ya kwanza kabisa. Hii story ni kutokana na mashindano ambayo yanaendelea kule Yombo Vituka hapa hapa Dar es Salaam. Bwana, kule kuna kombe ambalo linaendelea, mashindano yanaendelea kule na kombe la Lwiza Diwani Cup, ambapo wakazi wa Yombo Vituka, wakazi wa Dar es Salaam pia na maeneo mbalimbali wamekuwa wakifurahia burudani ya soka ambayo inatolewa pale. Sasa moja kati ya viongozi ambao tumezungumza nao kama Top Sports ni huyu afisa habari wa mashindano hayo ya Lwiza Diwani Cup ambayo yanaendelea kule Yombo Vituka. Tuwe tukamsikilize hapa, anaelezea kwa ujumla game ambavyo zinaendelea, lakini na kwa mashindano tangu ambapo yameanza hatua ya kwanza kabisa mpaka ya 16 bora hatua imeisha, na hivi sasa watu wanaelekea kunako hatua ya robo fainali kushuhudia nani ambaye anaweza akatusua au akapenya katika hatua ya nusu fainali. Afisa habari huyu hapa akitueleza yote kuhusiana na mashindano hayo kwa ujumla, jinsi ambapo yapo na alipofikia hivi sasa.
Michuano yetu imeanza mwaka 2022 mwishoni. Tulikuwa na timu 20 katika hizo timu 20 michuano yetu ilifanyika katika uwanja mmoja, uwanja wa TANESCO. Mpaka sasa hivi tumebakisha mechi moja ambayo inakuchezeka siku ya leo, ambayo itafanikisha baada ya mechi kumalizika tena katika hatua ya robo finali. Kiukweli kiuhalisia kabisa msimu huu michuano imekuwa na mwamko mkubwa, mashabiki wengi, na kutokana na timu zilizokuja kushiriki na zawadi ambazo zimeandaliwa na Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Lwiza, imekuwa ni mwamko mkubwa sana kwa timu ambazo zimeshiriki katika msimu huu.
Umetoka kumtazama Furaha Makala, ni afisa habari wa mashindano hayo ya Lwiza Diwani Cup ambayo yanaendelea kule Yombo Vituka. Sasa twende tukamtazame mratibu wa mashindano hayo ambaye ni Kasim Msongela, yeye akizungumzia nini maana halisi au nini dhima ya kuleta mashindano haya kwa vijana hasa wa maeneo ya Yombo Vituka, lakini pia akielezea na ushiriki wa timu nyingine.
Mashindano yetu ilikuwa ni dhamira ni kuinua vipaji vya vijana na kuhakikisha vijana tunawaleta pamoja. Pia tumetoa fursa mbalimbali hasa kwa wafanyabiashara wanaotokea katika eneo letu na ambao wako nje ya eneo letu kuleta matangazo yao, kwa sababu tunaamini hawana pa kutangazia. Leo hii ukitoka uende uwanja wa Taifa uweke tangazo lako, tunajua gharama ilivyokuwa, lakini sisi tumetoa fursa kwa wafanyabiashara wote walete mabango yao pale uwanjani ili watu wajue na waone kuna biashara gani ndani ya kata ya Yombo Vituka, kwa sababu sisi mpaka sasa hivi mashindano yetu msisimko wake tuna zaidi ya watu mpaka 600 700 wanakuja kuhudhuria kuona mashindano hayo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Jumla ya timu zilikuwa 20 na tulijaribu kutafuta timu ambazo zinatoka sehemu tofauti tofauti, sio kata tu ya Yombo Vituka. Tulikuwa tuna timu ya kutokea Manispaa jiji la Ilala, timu mbili ikiwa Tumaini pamoja na Rungwe, zote zinatokea Ilala, na pia tumeshirikisha timu nyingi ambazo zinatoka ndani ya kata yetu ya Yombo Vituka, kwa sababu tuliona tukishirikisha timu tofauti tofauti mashindano yatakuwa na hari na mwamko. Kwa hiyo ni timu 20 zilizoshiriki.
Na kwa upande wake Oscar Alphonse, yeye ambaye ni kiongozi wa nidhamu katika mashindano hayo, anaelezea ushiriki wa timu, lakini pia nidhamu iko vipi katika mashindano hayo kuanzia waanze hatua ya 16 bora, lakini mpaka hivi sasa wanaelekea kwenye robo fainali kutafuta nusu fainali na hatimaye kufika fainali. Huyu hapa kiongozi wa nidhamu akifunguka kwa jinsi ambavyo nidhamu kwa ujumla iko vipi katika mashindano haya.
Wakati kuja kuzipata hizi timu zote, kwanza tuliunda kamati na kamati ilikaa vizuri kuweza kutengeneza jinsi ya kualika hizi timu mbalimbali ambazo zinapatikana katika maeneo tofauti tofauti. Baada ya kuzipata hizo timu, tuliziandikia barua na zikaja, tukakaa nao kikao, tukakubaliana kwamba zitajiunga na tukaweka utaratibu jinsi wa kuweza kujiunga na kiingilio ambacho tunaweza kufanya nini kufanya. Kwa hiyo tulienda vizuri. Kwa hiyo na kuandaa makundi tulishirikiana vizuri mpaka kuweza kupata zoezi kwenda vizuri. Kwa kweli naweza sema kwamba kwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Diwani ameandaa michezo hii, kwa kweli imekuwa ni michezo tofauti sana sana sana, tofauti na michezo ambayo tumeshawahi kuiona huku nyuma, na kwa sababu tuliandaa kanuni na kanuni tukakaa chini na hizo timu shiriki, na tunaamini kwamba waliwakilisha vizuri ujumbe kwenye vilabu vyao. Sijaona changamoto kubwa, zipo ndogo ndogo ambazo hazikosi lawama, vijana kuja na miemko, lakini ni kiasi kwamba ambacho tulikuwa tukitoa taarifa ni rahisi kwamba walikuwa wakitusikiliza, na tukisema bwana mambo yaende vizuri na tunasikilizana. Zipo timu baadhi tu haziwezi kuwa sawa, lakini hatujawa na changamoto kama kwa kweli inavyokuwaga. Ni watu wako vizuri na vilabu vimejipanga, unaona kabisa ukiwakemea kidogo wanawahi kusikiliza na kuwa pamoja na utaratibu uliokuwa umepangwa. Kwa kweli wako vizuri.
Ni kuhusiana na Lwiza Diwani Cup, mashindano ya mpira wa miguu ambayo yanaendelea kule Yombo Vituka, na ukumbuke hivi sasa yako katika hatua ya robo fainali. Na kama ambavyo unajua bwana, hii huwa kitaani inanoga kweli kweli. Wafanyabiashara mbalimbali huwa wamealikwa pia kwa ajili ya kuendelea na biashara zao, lakini pia kumekuwa kuna fursa nyingi za vijana kuonyesha vipaji vyao katika mashindano haya. Wako wengi sana ambao wamekwisha fanikiwa katika mashindano kama haya, wakaenda katika ligi za juu na kuendelea kufanikiwa vizuri sana. Kwa hiyo vijana, fursa ni kwenu hiyo. Lwiza Diwani Cup ipo kwa ajili yenu. E bana, baada ya kupata taarifa hiyo, tuhitimishe na taarifa hii ya kimichezo kutoka hapa Dar es Salaam. Timu ya Simba Sports Club jana bwana ilikuwa ina uchaguzi, na katika uchaguzi huo ilikuwa inamtafuta mwenyekiti, lakini pia ilikuwa inatafuta wajumbe wa bodi ya ligi, kumradhi, ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club. Na katika nafasi ya mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu, yeye alibakia katika nafasi yake ya mwenyekiti baada ya kupata kura 1311. Wakati huo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club ni Dr. Seif Ramadhani Muba, lakini kuna Asha Baraka, mama wa nguvu kabisa, huyu ni miongoni kati ya wanawake ambao ni jasiri kweli kweli. Lakini pia kuna CPA Isa Masud Idi, bila kusahau Rodney Makamba Chiduo, naye pia ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Na katika safu hiyo ya bodi ya wakurugenzi, anayefunga dimba hapa ni Sulemani Harubu Saidi, naye pia ni mmoja kati ya wajumbe. Kwa hiyo Simba hivi sasa tayari washapata safu yao ya viongozi kwa ajili ya kuendelea na mapambano mengine kama kawaida. Wengi ambao wameshuhudia clip kadha wa kadha zikiendelea katika mitandao ya kijamii walimuona mchezaji Cesar Manzoki akiwepo pia mmoja kati ya watu ambao alihudhuria katika tukio hilo na kuahidi kwamba yeye bwana ni Simba Simba dam dam.
Asante, hayo ndio machache ambayo nimekuandalia hii leo katika habari za michezo anga za kitaifa. Nikupitishe kwa haraka haraka yale ambayo tumekuandalia hii leo kunako habari mbalimbali za michezo na kugea updates yale ambayo yamejiri barani Ulaya. Bwana, kumbuka barani Ulaya bado watu wako katika mbio za kusajili wachezaji. Timu zinasajili wachezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaambiwa kwamba Joao Cancelo yeye bwana yuko tayari kwa ajili ya kutoka pale Manchester City na kuelekea kunako mashujaa wa kule Ujerumani wanaitwa Bayern Munich. Na Joao Cancelo imebakia muda mchache sana kwa ajili ya kujiunga na miamba hao. Lakini pia kunako tetesi za usajili barani Ulaya ambao yanaendelea huko bana, Chelsea wenyewe wamerejea tena kwenye mbio za kumsaini huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina anaitwa Enzo Fernandez kutoka Benfica. Kwa hiyo wamerudi tena kwa ajili ya kuendelea bwana na mapambano kuhakikisha bwana huyu mtu tunamtaka kweli kweli. Hayo ni machache tu ambayo nimekuandalia hii leo katika michezo na burudani. Langu jina ni Freedom Dickson Leoko. Asante sana kwa kuitazama Top TV, Top Sports. Kila siku tunakuletea updates tofauti tofauti kwa uchache kujua yale ambayo yameendelea katika michezo na burudani kutoka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Top TV unaitazama kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29, TV Cable popote pale ulipo nchini Tanzania, na kwa kingamuzi cha Azam tunapatikana kwenye Others Channel, channel namba 7. Usisahau kwenye mitandao ya kijamii pia tunapatikana huko kama Top TV Plus Tanzania. Moja kwa moja utapata matangazo yetu huko, taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ulimwenguni. Karibu, endelea kuitazama Top TV.